Tulia basi.
Tulia kijana wangu.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia kijana.
Tulia kidogo. Tulia, nitaenda kukupa juisi.
Oh yes. Mungu mkuu.
Tulia.
Mungu mfalme.
Tulia.
Baba uliyesema shukeni, tangazeni injili kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya watoto Baba.
Tulia.
Baba, tunashuka sasa kwa ajili ya mwanao huyu. Tunashuka kwa ajili ya kijana huyu.
Tulia, tulia.
Tunashuka, mtakase Mungu. Shuka, aonekane sasa kuwa mwema kwako. Baba ana matatizo mengi sana. Ana matatizo ya kifamilia, ana matatizo na majanga Mungu wangu. Sasa shuka umponye, shuka Mwokozi, mtengeneze awe mwema, awe mcha Mungu, awe kukutakasa wewe sasa. Ashuhudie aliyokuwa yamemsibu, ashuhudie mbele zako, atashuhudia na yale ambayo sasa yanaonekana Mungu wangu. Sasa wewe Baba wajua, watenda katika jina la Yesu.
Amina.
Shuka Mwokozi.
Hamisi, Hamisi, tulia, tulia basi.
Shuka Baba, shuka Baba, shuka mtende miujiza, shuka pate kuelewa, shuka pate kuwa mzima sasa Baba, shuka pate kuwa, asinyonye tena kwa mama yake ziwa hilo.
Tulia Hamisi.
Muda umefika, muda umefika Mwokozi. Heri sherai shakarabo shika ndabasara.
Hamisi, Hamisi, Hamisi.
Ee Mungu wangu mtenda miujiza wewe Baba, tunakushukuru Baba, tunakuomba wewe, tunakuomba takasa sasa familia hii, takasa mwana huyu Mungu wangu apate kuonekana, apate kuonekana mbele zako.
Amina.
Heri Shaddai Mungu wangu.
Hamisi, Hamisi.
Hey Yesu.
Tatizo nini? Kitu gani?
Hey, Yesu wangu.
Tulia basi.
Hey, Mungu wangu.
Tulia basi.
Naomba mtakase, mtakase kijana huyu. Baba, shuka, shuka. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hey, yes.
Tulia.
Shuka kwa ajili ya mwana huyu. Shuka kwa ajili ya mwana huyu. Oh, naona sasa, naona sasa Baba. Nakuona sasa Baba. Nakuona sasa Baba. Wewe Baba shuka. Shuka Mwokozi. Shuka mtakase mwanao. Shuka Baba, shuka. Hey, yes. Hey Baba. Baba, Baba, Baba shuka. Tenda miujiza sasa. Tenda. Apate kusimama, apate kuinuka, asiteke tena, asideke tena, asihitaji juisi juisi, asitake maziwa tena. Baba, wewe ndio waweza. Hey, Yesu, hey, Yesu, hey, Mungu wangu, hey, apate kusimama, apate kuinuliwa, apate kunena aliyokuwa mema Baba, apate kunena wewe, apate kukuinua Baba. Hey, Yesu. Apate kuongea aliyokuwa mema.
Hamisi, Hamisi, Hamisi.
Mungu wangu, Mungu, Mungu mkuu, Mungu mfalme, mkuu wa majeshi. Baba, sisi wanao tunakuomba. Ulisema nitangaze injili sasa. Kutangaza injili ndio huku sasa Baba. Nitangaze vipi injili bila kunena neno lako? Nitangaze vipi injili bila kuponya sasa Baba? Ponya sasa, asikie, asikie kuyanena aliyokuwa mema. Baba, oh yes, katika jina la Yesu. Hamisi sasa amekuwa mwokovu sasa Baba.
Hamisi, Hamisi. Shida nini?
Hamisi amekombolewa sasa Baba.
Shida nini? Hamisi.
Hamisi ameinuliwa sasa Baba.
Hamisi, shida nini mwanangu?
Baba tunakuomba.
Panauma wapi?
Oh yes. Oh yes.
Panauma wapi?
Baba.
Kinauma
Hey, yes. Hey, yes. Hapana.
kichwa.
Hapana.
Panauma wapi?
Yesu. Hamna pakuma sasa. Hapana pakuma tena. Hapana pakuma tena. Hapana pakuma. Hamna tena. Mbele ya Mungu hapaumi popote. Mbele ya Mungu hapaumi popote. Na Mungu ametenda. Mungu amefanya. Wewe umekuwa tena mbele za Mungu, wewe ni mwenye haki. Umekuwa tena mwema mbele za Mungu. Baba amejibu, Baba ametenda. Katika jina lako Yesu Kristo mwenye hai, nikiomba nikikabidhi mikononi mwako huyu kijana huyu Hamisi sasa Baba apate kukombolewa, apate kukuinua, apate kukusikiliza katika jina lako Yesu Kristo mwenye hai. Baba Mungu mkuu, Mungu mtendaji, fanya miujiza sasa Baba, fanya miujiza kwa huyu kijana Baba, nikikuomba nikikushukuru. Amen.
Amina.
Amen.
Nashukuru.
Oh, yes.
Nashukuru mchungaji. Nashukuru sana, nashukuru. Hamisi. Hamisi. Hamisi.
Tulia.
Amka. Amka mwanangu.
Tulia kwanza.
Amka mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo.
Kijana, Baba Hamisi, tulia kwanza.
Kijana, amka.
Unasikia eh?
Na.
Tulia.
Pole.
Hamisi.
Hamisi, unapona?
Hamisi.
Unapona mwanangu.
Hamisi.
Unapona. Unapona.
Nisikilize sasa. Unasikia? Mimi nani? Na?
Sitaki mimi.
Eh? Utataka.
Sitaki.
Mbele ya Mungu utataka. Unasikia?
Inauma nini?
Hamisi.
Inauma nini?
Wapi panauma?
Kichwa na nini?
Eh?
Kichwa na tumbo.
Pole.
Kichwa na tumbo. Vyote vinapona Hamisi.
Unapona. Unapona.
Unasikia Hamisi?
Unapona.
Vyote vinapona.
Unapona.
Mbele ya Mungu hamna kinachoshindikana, vyote wewe unapona, unasikia?
Sawa.
Mungu amekuinua upate kuinuliwa tena, unasikia kijana?
Sawa. Sema amina. Sema amina.
Unasikia?
Amina.
Sema amina. Sema amina.
Yes.
Amina.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, Sasa hivi nina uwezo wa kuongea na huyu kijana.
Sema amina.
Ya, sasa hivi nina uwezo wa kuongea na kijana huyu.
Sema amina. Sema asante.
Hamisi.
Sema asante.
Njoo, njoo kijana, njoo.
Sema asante. Inuka, inuka, inuka.
Njoo Hamisi. Njoo.
Biblia imedondoka pale chini.
Ah, sawa.
Pole pole sana.
Asante.
Pole.
Jasho linatoka sana.
Pole sana mchungaji.
Amina.
Pole.
Nguvu uliyokuwa unatumia ni kubwa sana. Mungu wa
Mungu ameshuka.
Pole sana.
Amesema sasa Hamisi apone. Hamisi amepona. Hamisi, wewe sio legelege tena Hamisi.
Hamisi. Umeniona? Wewe ni mwanaume.
Wewe ni mkakamavu, wewe ni mwanaume shujaa. Wewe ni mwanajeshi sasa. Mbele za Mungu wewe ni shujaa sana. Wewe ndio utaenda kutangaza mataifa sasa kwamba Mungu yupo.
Umeniona baba? Umeona eh? Tulia basi mama.
Hamisi, umeona baba?
Amina.
Unampenda baba?
Nampenda baba.
Jesus, asante Mungu. Sikutegemea kitu kama hiki kwa sababu muda wote alikuwa ni mkorofi sana. Kwa sababu hapa na pale hata
Na hajawahi kusema nakupenda, alisema hataki, anamtaka mama.
yani yeye ni nyonyo, mama, baba nipeleke kwa babu. Yani kwa kweli yani nashangaa hata leo hii. Yani Mungu ni mkubwa sana. Namshukuru sana, namshukuru sana mchungaji. Yani namshukuru mchungaji Adeleke sana sana sana. Roho ya Mungu nao si taratibu itamuokoa. Nitajitahidi kufuatilia semina zao, kumpeleka kwenye maombi kuhakikisha nakaa sawa mtoto.
Haya. Tuna
Sasa mimi ndio ndugu mwandishi habari nawakaribisha kanisani kwetu. Karibuni sana Majumba Sita Assembly TAG. Karibuni sana. Kwa hiyo hili jambo nadhani kama mlivyoona, hili jambo linakwisha na limekwisha sasa. Kwa hiyo hatarudia tena kuomba hilo ziwa kwa mama yake wala kuomba vijusi juisi. Atakuwa ni kijana mkakamavu aliyekamilika mbele za Mungu. Kwa hiyo huyu atashuhudia sasa yale aliyokuwa anafanya kati akiwa na umri wa alipozaliwa ndani ya miezi 9 mama yake tumboni. Ameishi miaka 17 akiwa anaendelea kunyonya. Sasa atakuwa anasimulia na wengine wapate kushuhudia kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda.
Amina.
Kwa huyu atatangaza mataifa.
Amina mchungaji.
Kwa huyu ni mwenye ni tunasema ni mwanajeshi wa Mungu. Ni shujaa wa Mungu.
Amina.
Huyu ndiye atatangaza mataifa pia.
Amina sana.
Kiwe sana ndugu yangu.
Sema amina.
Baba Hamisi, naomba sana Baba Hamisi, uwe unahudhuria sana ibadani sasa. Uwe unakuja ibadani. Najua haya hizi laana hizi zinaandama ndani ya familia kwa sababu hata kumjua Mungu bado hamjui Mungu. Mungu yupo, Mungu anatenda, Mungu anafanya.
Amina.
Karibuni sana kanisani.
Mungu ainuliwe sana. Unajua sikutegemea hata hili lililotendeka. Sikutegemea kabisa kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa shahidi, nitashuhudia haya yaliyotendeka hapa. Mwandishi habari, sikutegemea kwa sababu mtoto kufikia hadi sehemu aliyotulia kama hivi ni maajabu sana. Kwa sababu Hamisi alikuwa hawezi kutulia, alikuwa hawezi kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, yani inaonyesha kabisa. Yani namshukuru Mungu, kumbe kile nilichodhania ndicho. Mimi nahisi kabisa kwamba yani hata kule kwa mama yake sitompeleka Hamisi, hata kama watafungua kesi gani kubwa nitaishi naye mtoto. Na nitaomba serikali, watu binafsi wanaonizunguka kwa kuona mabadiliko ya mtoto, kama hata kama wazazi wake watafungua kesi ya kwamba kumchukua huyu mtoto ni makosa, lakini naomba, nadhani watanitetea wenyewe watu wenyewe kutokana na hali ambayo mtoto yuko nayo na ile ambayo alikuwa nayo mwanzo. Umeona eh? Kwa hata mama yake nadhani hatoamini kitu ambacho mwanaye atakuwa nacho saizi. Kwa sababu hata nadhani hapa malezi yangu yatakuwa ni thabiti mbele za Mwenyezi Mungu, lakini na kidunia.
Sasa tunataka tufahamu. Nyinyi ni Waislamu, Hamisi pia ni jina la Kiislamu. Sasa ilikuwaje kwaje mpaka ukawaza kufanya na kwenda huko? Ina maana tayari umeshaokoka. Tunataka tufahamu pia.
Yani kiukweli mimi zaliwa yangu, asili yangu ni Mkristo. Bali Hamisi mama yake, kwa sababu hata jina hili la Hamisi sikutoa mimi, alitoa baba yake. Umeona? Lakini kwamba nilikuja kushawishika na mimi kubadili dini kutokana na kwamba jamii ambayo ilikuwa imenizunguka tofauti na malezi ya huko kwetu Mwanza, jamii ambayo ilikuwa imenizunguka mimi mwenyewe nikawa nimebadilisha jina kama hivyo, nilikuwa na Mr. Rajabu. Umeona, kutokana na jamii ilivyokuwa inanizunguka, maisha yalivyokuwa naenda, lakini mimi asili yangu ni Mkristo. Ndio maana nikakumbuka kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye anaweza kafanya kila jambo.
Ndio maana huyu mchungaji nafahamiana naye, naona maajabu mengi anayoyafanya pale kanisani kwake kipindi hicho. Naona vitu vingi. Sijui tu ni Mwenyezi Mungu pia ameweza kunishauri kwamba nimuite huyu mtumishi wa Mungu aweze kunisaidia kwenye uponyaji, ya kujali kwamba ni mtu gani ambaye amekuponya, ni yoyote yule. Uponyaji ni uponyaji tu, na mimi naupokea uponyaji kwamba imani hii nitatembea nayo na mwanangu, kwa sababu saizi nimeanzisha familia mpya tena. Huyu tena hatoitwa Hamisi kuanzia leo. Hamisi ni yule aliyepotea hapa. Mimi namwambia mchungaji, na hapa mchungaji ndo atajua atampa jina gani lingine, na mimi ndo nitajua mtoto akue katika malezi gani. Na mimi nawahakikishia mtoto atakuwa malezi ya kimungu na malezi ya kujitambua mazuri kabisa.
Mtumishi, una neno lolote sasa?
Naam. Neno ambalo nataka niongee, najua Baba Hamisi pia nataka kubadilika, abadilike. Naposema kubadilika, kubadilika tabia na kiroho pia. Sijataka kuliongelea. Unajua unapofika kwa mtumishi haitakiwi uwe kama muhuni muhuni. Lakini kutokana kwamba wapo wametingwa, wana shida, nimeamua kuliombea hilo jambo ili nirudi tena kwa Baba Hamisi. Tunapofundisha imani, uhuni uhuni hatutaki, hizi hazitakiwi kwetu. Yaani huyu namfundisha uhuni mbele za Mungu. Umeona? Sasa hii ingepaswa sasa, kama kweli anamwamini Mungu yupo, naomba itoe. Sijui unaelewa?
Mimi nakuelewa mchungaji, ni kwamba nakuahidi kubadilika, lakini kubadilika kwangu ni kwamba nitajitahidi kufata maandiko na wewe mwenyewe unavyosema kuhudhuria kanisani, kwa sababu kama unavyojua huwezi ukaiacha dhambi kwa siku moja.
Nimesemeje?
Baadhi ni mabadilisho ya Mwenyezi Mungu peke yake. Umeona eh? Kwa hiyo nadhani kwamba kwa hili alilofanya mchungaji, mimi nitajaribu kufata hii imani, nitajaribu kufanya kila kitu ili nibadilike. Nimemwelewa vizuri vizuri mchungaji kwamba hakuna kitu kizuri kama kubadilika. Kwanza wewe ndipo umbadilishe. Mimi napenda kwamba kama Hamisi atabadilika basi abadilike hata kupitia mimi. Na mimi nimeuona mfano unakuwa wa kuigwa. Asee, nashukuruni sana.
Mtumishi amekuambia kama kweli unataka kubadilika na kama umebadilika, amesema kweli anataka aone unaweza ukafanya yale matendo ya Mungu ya kumpendeza Mungu. Kofia sio sehemu sahihi au kwenye madhabahu ya Bwana, si ndio hivyo?
Hii kofia kana kwamba mimi ningeitoa, lakini unajua tupo maeneo haya na sisi vijana tulivyozoea kuishiishi manywele tumeyaweka tafarani. Kwa hiyo ni moja tu kwamba nimejaribu kujistiri kuzuia manywele yangu jinsi yalivyo, lakini namwahidi mchungaji kwamba nitabadilika kadri ya siku zinavyoenda, nitakuwa smart, ataniona tofauti.
Utakuwa smart.
Yaani kwa mimi nilivyokuwa nimezoea maisha, ninaona hapa ndo kama nimemaliza ase, lakini nitajaribu kubadilika.
Nadhani mtumishi zama kwa.
Nimemsikiliza. Kutokana kwamba roho inavyotenda ni kidogo kidogo. Kwa hiyo sasa hawezi kweli kama anavyoongea kwamba alipuke bu. Hata kama ulikuwa mlevi, huwezi ukasema mimi nimeokoka nitaacha pombe siku hiyo. Hapana, huwezi ukaacha pombe siku hiyo. Kwa kadri siku zinapoendelea, unaposikiza neno la Mungu linavyotenda, unaacha. Kwa ni kweli najua ataacha.
Kwa hiyo ina maana kofia hazistahili kabisa au kofia zenye majina
Kofia kama hizi zinaashiria uhuni fulani ambao yani wanaleta usela ambao wa vijiweni huko wanaleta usela vijana. Kwa hiyo ni vitu vinavyoashiria. Unajua tunaposema maadili yani vitu fulani ambavyo havitakiwi, ili tufate maadili ya kibiblia na kiimani. Vitu kama hivyo havitakiwi kanisani.
na watu ambao labda wameshuhudia hapa, wanakuona, wanakutazama, unawaambia nini sasa hivi ulimwengu kwa ujumla?
Mimi ninachotaka kusema kwa jamii bwana ipate kumjua Mungu, maana sasa hivi dunia imebadilika sana. Dunia imebadilika sana, kwa hiyo wote natakiwa tupate kumjua Mungu. Mungu ni nani? Mungu anafanya nini? Mungu ni kweli, Mungu anatenda. Kwa hiyo wote mnaonisikiliza kwa muda huu, mfanye sasa kumwamini Mungu. Haijalishi wewe ni Muislamu, fanya dini iwe shupavu. Haijalishi wewe ni Mkristo, maana wote tunamwabudu Mungu ni mmoja.
Maana Muislamu ni Mungu mmoja, Mkristo ni Mungu mmoja. Kwa hiyo wote tunamwabudu Mungu huyu mmoja, lakini tusitofautishe udini. Umeona, sisi tunasimamia imani. Umeona, tunaposimamia imani tunasimamia ninyi kwamba Bwana wote tuwe katika rika moja mbele za Mungu.
Tumeona
Maana kwa Mungu hamna mkubwa. Hata ukiwa na magari, kwa Mungu hamna mkubwa. Uwe na magorofa, uwe na meli, kwa Mungu hamna mkubwa. Mungu wote ni wamoja. Yaani wewe unapojiona sijui unaitwa John, mimi nitaitwa Hamisi, lakini kwa Mungu ni mmoja. Kwa unapata, nataka wote wajue ya kwamba Mungu anatenda, Mungu anafanya. Wote tuanze sasa kwenda ibadani, tuende kuswali ili tuwe karibu na Mungu. Haujui kesho yako hata siku moja, ndugu yangu. Ndugu yangu, hujui kesho yako. Kesho yako imepangwaje na Mungu hujui. Na ndio maana mimi utaniambia kwamba kesho nahitaji tuonane, siwezi nikakujibu kwamba ndio, hapana. Nitasema tukijaliwa mbele za Mwenyezi Mungu tutaonana, maana sijui usiku wala sijui baadaye ipoje. Kwa Mungu akitenda kwamba kesho tuonane, tutaonana.
Amina, amina.
Ndio.
Baba Hamisi, kuna neno la mwisho unataka utuombe?
yani kwa kweli nimeshikwa na butwaa kwa sababu mwenyewe unamuona alivyotulia tofauti na mwanzo. Naweza nikasema zaidi zaidi tu ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kauli yangu kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho kipo sasa hivi ni kwamba najiandaa kukabiliana na hali ya familia ya kina Hamisi. Familia ile pale, na ndio kitu ambacho sasa hizi naumiza kichwa, lakini kwa juu uponyaji wa mwanangu na maisha mengine mimi namwachia Mwenyezi Mungu kama alivyoniokoa. Kwa hiyo sina mengi zaidi zaidi ni kwamba namshukuru Mungu na mwenye namshukuru sana mchungaji hapa. Sana sana.
Mimi najua utakubaliwa mbele za Mungu wala hawatakuwa na shida yoyote.
Amen.
Yani kuwa na imani au hawana shida yoyote. Nadhani Mungu atatenda pia.
Haya, nadhani kwa leo tumeona hapa jinsi gani mtumishi wa Mungu hapa alivyokuwa anaombea. Jina lako kidogo nilifahamu.
Mimi kwa jina zaidi naitwa Francis Mwandoje. Ni mzaliwa wa Mbeya. Mi Msafwa, kama nawasikia Wasafwa, mi Msafwa pale Mbeya, kijiji kinaitwa Iwalanje, ndio kijijini kwetu. Kwa mimi kwa history kidogo, nimeanza kumjua Mungu ilikuwa mwaka 1999. Kutokana kwamba kipindi kile naokoka, katika familia kuna dada yetu mmoja, yeye aliokoka. Sasa mimi kipindi kile bado ni kijana kijana, ila nilikuwa namfuata sana dada yangu. Umeona, napenda sana kumfuata, kwenda kanisani namfuata. Baadaye na mimi nikashawishika nikaingia kanisani vizuri. Sasa hapo sasa nikawa mtakaso, sasa nikawa nimetakaswa, nikawa ndio naendelea na mimi. Kwa toka mwaka 1999 nikawa nimeingia kanisani. Baada ya hapo kuingia kanisani nikajaribiwa. Kuna siku moja tupo tuna igizo letu la kibiblia inaitwa Mwana Mpotevu. Hiyo mimi nilicheza kama mwana mpotevu. Yani mwana mpotevu kama utalisoma katika Biblia lile, mimi jambo waliposema tuende madhabahu kucheza ile, ni kweli nilivyokuwa mwana mpotevu nikajaribiwa. Lakini mchungaji alisema tutubu. Sasa kwa ujana tuliokuwa nao hatukwenda kutubu. Ndio maana liliniingia lile kama pepo liliniingia kwamba mwana mpotevu, nikapotea kweli. Lakini kutokana na kwamba mchungaji alisema huyu sio yeye, hawezi akaacha kanisa hivi.
Mtumishi, tutafanya hiyo story kidogo, tutakutafuta ili tupate story kidogo, na maana kuna matukio au kuna ushuhuda ambao unao, nadhani ulikuwa unataka utoe ushuhuda. Tutakutafuta siku nyingine kwa sababu muda kidogo umeenda. Tunashukuru kwa hili jambo la Hamisi limekaa sawa. Lakini tutafanya pia sisi kama sisi Tutaenda kwa babu yake ambaye ndio alikuwa anamlea miaka yote 17. Ehe, anaweza karuhusu hili jambo tulifahamu pia.
Sawa sawa, itakuwa ni vyema zaidi ya kwa imani
Sababu baba Hamisi amemchukua mtoto bila idhini
yake ya ni kweli amechukua bila idhini yake. Kwa hiyo hata nani kwa imani atafanya pia. Mimi nashukuru sana na pia nasema karibuni sana. Mungu azidi kuwabariki na mwendapo Mungu azidi kuwabariki zaidi.
Haya, amina. Shukrani sana.